Lakini nianze kwa kusema jambo moja ambalo ndio litakuwa msingi wa salamu yangu, na kabla ya kulisema nitangulie kujitambulisha kwenu. Bangahe bagomba kumva? Ni bangahe bagomba kumva? Kwa majina naitwa Asa Makanika, ni mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, jimbo la Kigoma Kaskazini. CCM oye! Naona mnashangaa sana. Kijana wenu niliyesimama hapa mbele yenu nina umri wa miaka 28. Nimemaliza masomo mwaka jana, degree ya pili nimemaliza mwaka jana kutoka nchini Marekani. Baada ya hapo nikasema nirudi nyumbani nikafanye kazi n'abatama banje n'abavyeyi banje. CCM oye! Lakini wana Kasulu, nina neno moja sana ambalo nitawachieni leo. Kuna msemo mmoja unasema ya kwamba nabii hana heshima kwao, lakini wazee wetu wa zamani waliupinga kwa msemo ya Kiha, ngomba tugiru mwami, tugiru mwami, tugiru mwami, muradukiza mwatubwira kera kwamba boru mwami akavi wanyu, umwami avuyi wanyu sikaburu munsi. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu wa Kasulu, mimi nawaoneeni wivu sana. Umwami avuyi wanyu, umwami avuyi wanyu ni murabe. Shule hii ya high school imeisha, chuo cha VETA kipo, chuo cha ualimu Kasulu. Mnadhani Kigoma Kaskazini hatuvitaki? Mnadhani Kigoma Kaskazini hatuvitaki? Naomba msifanye kosa kwa mama yangu Ndalichako. Naomba msifanye kosa kwa mama yangu Ndalichako. Lakini jambo la pili, tusije tukafanya kosa kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. CCM oye! Mnavyoniona hapa, nichukue na nafasi hii kumshukuru. Mimi kijana mdogo ndani ya chama kubwa kama CCM ninasimama mbele yenu kwa umri huu, ilikuwa haijawahi kutokea, au sio? Vijana, au sio? Chama hiki kinawaamini vijana. Vijana oye! Kwa heshima hiyo aliyotupa Mheshimiwa Rais, tusimwangushe mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Waziri Mpango amesema jambo moja ya kwamba mkoa wetu wa Kigoma kwa takwimu za uchaguzi uliopita zinaonesha ya kwamba Kigoma watu 100, watu 61 ndio walimpigia kura Mheshimiwa Rais. Lakini ukienda mkoa wa Dodoma karibia watu 90 kati ya wale 100 ndio waliompa kura Mheshimiwa Rais. Kigoma oye! Tusije tukamwangusha Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndugu zangu wana Kigoma, na yeye ni mwanadamu. Arafisa maraso nkangiyo dufise twetwe. Tukimfanyia hiana tena tukamnyima, maendeleo yanaweza yakapita juu yetu. Tusifanye kosa, tumpatie kura za ndio Mheshimiwa Rais, lakini mkimpa yeye peke yake haitatosha. Inabidi na hapa katikati mumweke mama yangu, Mama Joyce Ndalichako Kasulu oye! Lakini mkimpa yeye ni sawa na kwamba mkimnyima huku chini kwa madiwani, mtakuwa mmechukua kiraka cheupe na mmeweka kwenye suruali nyeusi. Itakwenda hiyo? Itakwenda hiyo? Basi nichukue nafasi hii kuomba mafiga matatu ili tukaivishe ugali wa maendeleo. Kasulu oye! Kasulu oye!